Katibu wa kamati ya mali asili mimi. Wakasema halmashauri ya kijiji kaandika barua, kamati ya mali asili mna eneo la kutoa zaidi ya ekari 500, kuna jamaa anahitaji. Mimi na mwenyekiti wangu ndugu Ahmad Mchembera, kwa jina lake la ziaka ndio Bwana Tumbo, nikasema tukague kwanza. Tukakagua hata kama 1000 hapa. Tumekagua pale, tunasema hata kama 1000 napata tu. Sasa tunasemaje? Tukatoa ripoti kwenye halmashauri ya kijiji, tuna ekari zaidi ya 1000. Lakini sio njaa zetu, sio hata si watu hatuelewi tu. Tukasema tumemkubali, tulipopeleka kule kwenye halmashauri wakasema tumemkubalia, kama nyinyi kamati ya mali asili mmesema mna eneo kubwa, tumemkubalia mtu huyo. Barua zao tulipata watu 10. Lakini kiongozi ni mtu huyu mmoja tu. Watu 10, kila mmoja anahitaji ekari 50. Kwa hiyo tutoe ekari 500. Kwenye halmashauri ikajadili, ikaonekana kwamba tutoe ekari 300 kwa wale jamaa wale. Ehe, ekari moja kiasi gani? Hapa kabla ekari moja kiasi gani? Mimi nasema ametoa 500,000. Zimetoka 500,000. Sasa tulikusanyika wengi, sema sasa katika 500,000 hii mbona kuna bwana mmoja pale alikuwa amekuja chakavu, sema jamani, katika 500,000 hizi tungegawanya labda pale kwanza shilingi 3,000 3,000. Tukiangalia katika 300,000 zile zimetoka pale 162,000. Kwa hiyo zikabakia 388,000. Kwa hiyo hizi tugawanye kwanza sabuni. Kwa hiyo tukapata sabuni zetu pale. Tukasema sasa kabla ya kuona kama tumwaridhia, tumuone mgeni mwenyewe. Kwa bahati nzuri juzi amekuja yule mgeni toka Dodoma. Mimi nikafikiria aliomba ekari 500 huyu mtamuona mnene sana, kijana mwembamba sana. Na mimi sikusema kabisa, nikasema labda mgeni mwenyewe yuko bado nyuma. Ameingia pale akasema ndio mimi. Nikimwangalia kama ni kicheko tu, kumbe ni mwembamba tu. Akasema mimi ndio nimekuja. Tukasema hivi sisi kwa jitihada za halmashauri yetu na kijiji chetu kinasema kwamba kila ekari moja wenyewe wanasema kwamba sijui kiwezesha, sijui kama changio utoe shilingi 20,000. Kwa hiyo katika shilingi 20,000 katika eka zake 300 ilibidi itoke milioni 6. Yule alitukatalia. Maana tusema ametukatalia. Akasema mimi milioni 6 mimi sitoi, ile niko tayari kama kuna majengo yenu hii mimi niko tayari kutoa jitihada zangu. Unafanya fanyaje? Akasema cha kwanza nitabidi kulipa mwalimu anayejitolea shilingi 50,000 kila mwezi mpaka shule, mpaka mtakapopata walimu wa kuajiriwa. Tukasema sawa. Akasema hivi, sio hilo tu, niko tayari kuchangia tena shilingi 500,000. Hapo tukiangalia pembeni hapo kuna 582,000, 88,000 hapo. Na huku tena 500,000. Tunaanza kuangaliana hapo. Je, jamani huyu je? Oh, tumkubalie. Unaona bwana? Lakini akasema sio hilo tu, niko tayari kuchangia boriti 70 za shule ya boma lenu hili. Je, jamani fanya hapo? Oh, huyu wa maana sana. Huyu wa maana huyu. Kwa hiyo tukizungumza hivi, tunazungumza hivi, zile 500,000 zile hatukumaliza zote. Tulichukua 162,000 kuwapa sabuni wananchi au wajumbe, sijui tuseme. Kwa hiyo nikisema hivi, mimi ni katibu wa mali asili, lakini ndio kagua pale ni mimi na ndio mtunzo kumbukumbu. 388,000 tunazo na 500,000 zinakuja na walimu wale 200,000
280,000. 288,000 ndio zilizobaki.
Oh, masomo gani mimi ndio sawa.
Sawa. Kijiji kidogo, kijiji kipya. Yaani baada ya nyinyi ndio muwe na uchungu, yani muwe na, yani mnakimbia, mna uchungu wa maendeleo, ndio kwanza mnagawanya shilingi 3,000 3,000. Ile eneo lile hawezi kupata, utaratibu uanze upya. Labda mimi nisiwe mbunge.